Kucci Media.
Bwana sawa, leo nipo kwenye mtaa wako, niko na Kucci Media. Asante sana, njoo kwenye akaunti yangu ya Instagram sasa hivi natumia la Supermodel au vipi? Kuna mengi sana ambayo nitakuwa yajue kutoka mtaa. Niko kwenye mtaa wako sasa hivi, nipo na washikaji kibao, lakini pia nitakuwa na zawadi nyingi ambazo nitazigawa kwa watu ambao wataweza maswala ambayo nitakuwa nawauliza, lakini pia kusaka talent au vipaji ambavyo vipo kwenye huu mtaa. Nitakwambia baadaye huu mtaa unaitwaje. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Kucci Media, big shout out kinoma noma kwa Clinton Kucci behind the camera yo. Niko na washikaji hapa, nataka kupiga nao story na vitu kama hizo hapo. Njoo mwanangu, vipi?
Kama
Unaonekana mbabe kinoma.
hamna, simple tu.
Sema nawafunga sana kwenye hii draft.
Wadogo lazima nielekeze elekeze sana.
Hivi draft inakuwa na kete ngapi?
12.
12, jumla inakuwa 24. Mwanangu umepata au vipi? Nikupe zawadi gani?
Yoyote ni mradi iwe zawadi nzuri kwangu.
Au vipi? Mwanangu nigee bahasha. Nigee bahasha. Nataka nikupe zawadi au vipi? Kuna mikono miwili, kuna mkono wa kushoto na mkono wa kulia. Unachagua mkono gani? Mkono wa kushoto. Sawa, mkono wa kushoto mwanangu, zawadi yako ni hapa. Ukionyesha itakuwa noma. Mwanangu nakuaje?
Safi.
Wewe unaitwa nani?
Dan.
Uko darasa ngapi?
Form 3.
Form 3. Wewe hebu simama nikuone. Simama mwanangu nikuone. Wewe umeshafungwa tayari hapa kwenye draft?
Eh.
Umefungwa goli ngapi?
Moja.
Form 3. Hivi mtu akisema thanks God for another day kwa Kiswahili hiyo sentence inamaanisha nini?
Asante Mungu kwa siku nyingine.
Asante Mungu kwa siku nyingine.
Ndio.
Au vipi umepata mwanangu? Una kipaji gani kingine?
Kucheza mpira.
Kucheza mpira. Mpira hapa uko wapi? Hamna mpira? Wewe unakosaje mpira mwanangu?
Sina tu.
Kuimba unaweza?
Ah.
Hawezi. Nataka nikupe zawadi kwa sababu umepata. Asante Mungu.
Nyingine.
Shika mic. Shika mic. Waambie kwenye mic, waambie usisahau kusubscribe Kucci Media.
Usisahau kusubscribe Kucci Media.
Mwanangu wewe unaonekana una akili sana. Nipe tano bwana. Hizi hapa zawadi zako. Umetisha au vipi? Mimi naitwa Bright TZ, account zetu za Instagram, lakini na YouTube tunatumia Kucci Media. Au vipi? Nipo kwenye mtaa wako sasa hivi. Unaweza kubonga na sisi kwenye account yetu ya Instagram kwa kucomment, lakini pia unaweza ka like ukasubscribe kupitia akaunti yetu ya YouTube. Au vipi bana? Niko kwenye mtaa wako sasa hivi, una kila jambo la kuniambia kupitia mtaa wako. Nipo Ilemi na nilikwambia nitakwambia baadaye baadaye. Au vipi bana? Kuna vipaji, kuna talent nyingi nyingi sana sana sana. Hapa nimeshapiga story na washikaji wote. Ngoja nipige story na wale pale mwana. Oyo jamaa. Inakuwaje?
Fresh kabisa.
Wewe unaitwa nani?
Samueli.
Wewe unasoma Samuel?
Ndio.
Unasoma form ngapi?
Form 3.
Form 3 unasoma?
Yeah.
Shule gani?
Lioto.
Nitajie wasanii watatu wa kike Tanzania ambao wewe unawafahamu.
Nani?
Njoo tuangalie kwenye mic. He, Nandy namba 1 kati ya wasanii watatu ambao yeye anawafahamu. Nandy,
Zuchu.
Zuchu kutoka WCB,
Yeah. Lady Jaydee.
Lady Jaydee. Kati ya hao watatu yupi ambaye unampenda sana?
Nandy.
Nandy unampenda. Ngoma yake ipi ambayo unaipenda?
Hii ya leo.
Leo.
Yeah.
Hivi Nandy ana ngoma ya leo?
Ndio.
Ameimba na nani?
Koffi Olomide.
Koffi Olomide, Papa Mopao kutoka Kongo, vipi?
Yeah.
Bwana umetisha na zawadi yako umchagua. Unachukua zawadi moja tu, hilo ndo sharti. Moja tu. Au vipi? Umetisha.
Fresh.
Behind the camera naitwa Clinton Kucci. Mimi naitwa Bright TZ the Supermodel, account yangu ya Instagram na vitu kama hivi hapo. Mtumba Pic wamenivalisha hapo, nimeng'aa kinoma noma, twenzetu. Shika mic. Wewe unaitwa nani? Wewe unaitwa nani? Alafu unaongea na wewe sasa. Unaongea na wewe.
Tegemea.
Uko form ngapi tegemea?
Form 5.
Pre form 5. Sema unaitwa nani?
Tegemea.
Tegemea. Hivi ni kupaka kucha rangi au kupaka rangi kucha? Njoo basi, sogea tegemea.
Kupaka rangi kucha.
Kupaka rangi kucha.
Eh.
Nikupe zawadi. Hivi mtu akisema thanks God for another day, hii sentence kuigeuza kwa Kiswahili ina maana gani?
Umeswaje?
Thanks God for another day. Ukibadilisha hii sentence kuwa Kiswahili ina maana gani?
Thank God for another day.
For another day. Thanks God for another day.
Ukiibadilisha sasa kuja kwa Kiswahili na maana gani?
Asante, asante Mungu kwa siku nyingine.
Sasa mpaka akwambie yule.
Ah, ni
Na anauza ndizi. Mama namtaka mama anayeuza ndizi. Ameenda msibani. Mmoja basi aje amsaidie. Mama njoo msaidie. Njoo msaidie kumuuzia ndizi. Hautaongea. Ila utaniambia tu ndizi kwa Kiingereza inaitwaje? Mama, umeenda? Ndizi kwa Kiingereza ndizi. Ndizi umesema inaitwaje kwa Kiingereza? Bwana asante, endelea kusubscribe, kulike, comment na kushare. Yo, behind the camera anaitwa Clinton Kuchi na vitu kama hizo hapo. Mimi naitwa Bright Z Supermodel kwenye account yangu ya Instagram na hii hapa ni Kucci Media yo. Na leo nipo kwenye mtaa wako, unaweza kuniambia kitu chochote kile au vipi bana, inakuwa safi kinoma noma. Lakini nimekuahidi kwa mtu yoyote ambaye atapata maswali au kwa mtoto ambaye atakuwa na talent yoyote ile, nitagawa zawadi, na zawadi zangu hizi hapa. Umesema unaitwa nani?
Tegemea.
Hivi tegemea neno mtandio lina herufi ngapi?
Ndi. Oh. Herufi.
Neno mtandio. Yule simsikilize. Lina herufi ngapi neno mtandio?
Ndo na hesabu.
Unahesabu lina herufi ngapi neno mtandio?
Mbili.
Hesabu haraka haraka sasa, nakupa sekunde 5. 1, 2, 3, 4, 5.
Na herufi
Au usimwangalie yule kule. Yule kule usimwangalie. Na herufi ngapi neno mtandio?
5.
Na herufi 5 neno mtandio. Ah, noma sana. Dada njoo. Dada njoo. Njoo. Mwanangu njoo, njoo, njoo. Na zawadi yako njoo. Wewe unaitwa nani mwanangu?
Na herufi 6.
Naitwa Emmanuel
Emmanuel. Neno mtandio, wewe upo form ngapi?
Form C
Neno mtandio lina herufi ngapi?
na herufi 7.
Na herufi 7. Dada yako amesema na herufi 6. Mwanangu umepata, njoo nikupe zawadi. Njoo nikupe zawadi. Ah, mpatie zawadi. Mchagulie zawadi, ziko nyingi humo. Ah, na wewe jichagulie zawadi moja kwa kukosa kwa kushindwa kujua neno mtandio lina herufi ngapi, lina herufi ngapi? Ah, haya wagawie na wadogo zako.
Wale pale.
Ah, wagawie na wadogo zako. Bwana sawa, tunaendelea mbele. Hapa tumeishia hapa maana hata kuniuzia ndizi wamegoma au vipi? Jamani basi mama, weka bila gani?
Nyakyusa.
Ulinyakyusa, ugonire.
Eh, ugoni.
Hivi asili ya Unyakyusa ni wapi?
Pambeba.
Pambeva ndo wapi?
Pambeja.
Pambe. Kama ulikuwa hujui basi hilo ndo neno sahihi.
Mbeja.
Pambeja. Sawa. Hivi unakunaga nazi?
Mm.
Unakunaga nazi?
Mm.
Unatumia kile kimbuzi kile.
Eh, mbuzi.
Hivi kwa nini kiliitwa kibao cha mbuzi?
Kwa sababu ya kukaa kimekaa kama mbuzi.
Hivi kimekaa kama mbuzi?
Mm.
Kwa sababu ndo sababu ya kuitwa kibao cha mbuzi.
Kibao cha mbuzi eh.
Kibao cha mbuzi kilipewa jina hilo kwa sababu kimekaa kama mbuzi. Mama hapa ameniambia. Una kipi cha kuniambia sasa hivi kwenye akaunti yangu ya Instagram yo natumia the Supermodel. Mama, asante.
Haya, asante.
Ndizi, kwa ndizi mnaniuzia pale?
Eh, tunakuzia.
Ndizi kwa Kiingereza inaitwaje?
Banana.
Banana.
Banana, banana.
Banana.
Yes.
Sawa, mimi nataka nikupe zawadi afu nitarudi kununua ndizi.
Haya, asante.
Nataka nikupe, nakupea mkono wa kushoto kwa sababu nimeshika mic.
Haya.
Yeah.
Asante.
Hiyo zawadi yako hiyo.
Njoo, njoo mwanangu, njoo.
Oi, tunaendelea mbele twenzetu.
Kucci Media.